Lake auliza jana, na nafikiri mtanisamehe hili tumalizieni. Saa 9 naanza kipindi Radio Rahma. Mtanisamehe, sitaki mimi nimekataa sana kwa sababu najua Jumapili kuna watu hawaji ila Jumapili. Nataka tuendeni na nyinyi, ilikuwa mpaka 9:30, lakini inshallah Jumapili ijayo. Aeleza kwamba tulizungumzia masala ya mimba ya haramu, kwamba yule mwanamume akimtia mwanamke mimba, sisi hatuhesabu kwamba mimba ni ya huyu mwanamume. Zaid hapa sipigii mimi mfano wala sikupigii wewe. Mwanamume aitwa Zaid na mwanamke aitwa Hindu. Hii mifano Waarabu wapenda sana, kama kuna Zaid wanifuatilia na Hindu asione mmewakusudia wao. Haa. Zaid na nani? Na Hindu. Zaid akamtia mimba Hindu. Maana kumtia mimba nafikiri twayua mimba ya haramu. Je, huyu Hindi astahiki kusema hii mimba ya Zaid? La, hastahiki. Lakini hakikatul amri mimba ya nani? Ya Zaid. Tukasema huyu Hindu akizaa mtoto aitwa Dad. Waarabu ndio upenda maina haya kupiga mfano. Hindu amemzaa nani? Dad. Watanzania ndio wakamuita dada. Huyu asili yake ni Dadun. Watanzania wakamuita dada. Haya, huyu Dad ni amezaliwa na nani? Na Hindu. Lakini asili ya hii mimba aloitia nani? Ni Zaid. Sisi tukanena madhehebu matatu wasema kwamba huyu Zaid afaa kumuoa huyu Dad maadamu hakumuoa Hindu, alimtia mimba tena huyu Dad yuwafanana na Zaid, copy paste, sio copyright, copy paste. Kuna tofauti copyright na copy paste? Almuhimu tofauti ya madhehebu haya, tuendenie yao. Sasa Abi Hanifa amesema hafai. Kwa nini huyu aseme yafaa? Kwa nini huyu aseme hafai? Ehe. Tofauti wametofautiana katika kilma cha azawaj, kuoa. Je, huku kuoa makusudiwa ni kile kitendo cha kufungishana ndoa au ni kile kitendo cha kufanya nini? Cha kuingiliana? Kilma cha zawaji, kilma cha zawaji, kuoa. Kuoa ya kusudiwa neno la kuoa kwamba fulani amemuoa fulani, au la kusudiwa kitendo kile cha kuoa. Ikiwa huisi maana kitendo cha kuoa bado si maneno si yako wewe. Muko wale ambao kwamba maneno ni yao, muko kwamba neno la kuoa makusudiwa ni neno au ni kitendo cha kuoa? Bila shaka twajua kitendo cha kuoa. Kiwa huyu si yako tafadhali, na wewe ulizao wajua ama kitendo cha kuoa? Haya, sasa Abi Hanifa akasema kilma cha azawaj ni kinaya katika kuozeshwa, ni hakika katika kufanya. Kwa hiyo yoyote atakayekufanya astahiki kuambiwa yeye amefanya nini? Ameoa, hata kama ni kwa haramu, astahiki kuambiwa huyu alifanya nini? Alioa. Hawa wengine wasema la, ni kinaya katika kufanya, ni hakika katika kufanya nini? Kwa hiyo afanyao bado haambiwi ameoa, lakini aoao huambiwa hakika amefanya nini? Ameoa. Jamanini, hapa masala haya very complicated, si mazito nkuweza tu kwa wewe umeoa utajua, si mapesa. Tusemapo mtu ameoa, twakusudia amefungishwa ndoa au amelala na mkewe? Amefungishwa ndoa. Si sote twakufanyia fulani kwamba hatujui huko ndani walilala kulala kwenyewe walilala kulala au kulala kwa maana ya kulala mtu kulala na mumewe. Si ngoja wewe ukilala na mgonjwa umeambiwa umelala, na ukilala na mkeo utaambiwa umelala. Lakini kila mmoja yeye unaona ule bwana hulala na ule mwanamke, kila mmoja atajua maana yake. Tukinena amelala na mwanamke maana yake ni nini, au sio? Na kiwa huelewi kwamba wewe bado huyalala na mwanamke, subiri, sipako so, utakapokufikia tutakuelezea. Sasa sisi tunaposema fulani ameoa, makusudiwa tutakusudia ni kuoa, kufungishwa ndoa au ni kufanya kile kitendo kufungishwa ndoa? Abi Hanifa asema la, makusudiwa ni kufanya lile tendo. Kwa hiyo yoyote alofanya tendo kwa Abi Hanifa astahiki kuambiwa amefanya nini? Sawa ni kwa halali, sawa ni kwa haramu, astahiki kufanya nini? Ameoa. Kwa hiyo wewe ukistarehe na mwanamke Wastahiki katika lugha, kwa sababu Mwenyezi Mungu asema, atuambia hatufai kuwaoa wale watoto ambao kwamba tumewahi kuwaoa mamama zao. Sasa kuwaoa mama zao si Imam Shafi, Imam Malik, Imam Ahmad bin Hanbal akusudia kuoa kwa maana ya kufunga ndoa. Abi Hanifa asema kuoa kwa maana kusudia kufanya nini? Kulala naye. Kwa hiyo unapolala na mwanamke yoyote, kwa Abi Hanifa mwanawe hufai kumuoa, kwa sababu wewe wastahiki kuambiwa uliwahi kufanya nini? Kuoa, kwa sababu kuoa kwake ni kufanya tendo, sio kufunga ndoa. Tumefahamu hapa? Naona wengine bado, lakini mtanimalizia wakati kwa kuwa bado. Tofauti kuna kuoa na kufanya kitendo cha kuoa. Sisi yoyote atakaye kufanya kitendo bila ya kuoa hatutomuita amefanya nini? Ameoa. Yoyote atakaye kuozeshwa hata asifanye kitendo tutamwambia amefanya nini? Ameoa. Abi Hanifa asema, wajua kuna kinaya na hakika. Kinaya na yani kuna hakika ya kuoa. Je, kule kufunga ndoa ndo tayari wewe umeshaoa kila kitu? Ha. Kule umefunga ndoa, unaendapo sasa ukamuingilia ndo umehakikisha ile ndoa, au sio? Ha? Sasa sisi twasema hakika katika kufunga ndoa kule ni kinaya kuikamilisha ile la kufunga ndoa. Abi Hanifa asema la, hakika ile kufunga ndoa ni kinaya tu, lakini hakika yake ni kule kwenda kufanya nini? Kuingilia. Ina maana kwa Abi Hanifa alooa tu bila kuingilia huyo hana maana, na aloingilia hata kama hakuoa huyu ndio ameoa, sababu lengo ni lile la kufanya nini? La kujumjum lile ndio lengo. Ha? Practical na theory. Sasa mimi mwenyewe sielewi, wewe umeniambia practical na theory. Sasa practical ni ipi? Kufunga ndoa. Ah, umeona sasa mimi ningekuwa ya kitandani ndio practical. Theory ni ile ya msikitini. Maana yake msikitini wote wafanya theory. Sasa kwetu sisi twasema ile theory ile ya kufunga ndoa kule ni hakika, ndio wewe wastahiki kuambia umefanya nini. Kule kwenda kuonesha tu sasa kwamba ile ni ruhusa ya hili ulilofanya. Kwa hiyo yoyote afanyao hili ankulo hiyo sasa, hiyo theory sio ya msikitini ni nini? Afanyao theory sisi tunastahiki kumwambia wewe umefanya nini? Abi Hanifa ametukua vice versa. Practical ndio hakika alooa, ile theory maneno tu. Sasa yoyote afanyao practical hata kwa haramu, mekwenda na malaya, sisi tutamwambia huyu umeoa, ingawa hatumwambii umeoa kisharia, yani amefanya maana ya kuoa. Manake wewe sasa tukuozeshe, ukaenda kule umekaa na mke mukatekeshana, kisha mmekuata faida. Sasa hey, mumeoana ninyi? Mumeoana kweli? Mmefahamu? Kwa sababu madhumuni ya kuoa ni kwenda kufanya ile nini inaitwaje? Practical. Ah, mmekuwa tunaonyesha kizungu, ile darasa sasa litakuwa kama uzunguni hapa. Mwakani itabidi nifundishe niwe. Tumefahamu ha? Kwa hiyo tumefahamu hapa swala alouliza muhimu sana. Anambia bwana, hawa wasema haifai. Abi Hanifa asema kwamba asli tamko la kuoa ni kinaya katika kufunga ndoa, ni hakika katika kuingilia. Hawa wasema ni kinaya katika kuingilia, ni hakika katika kufunga ndoa. Afungae ndoa ndio alooa, alofunga ndoa ndoa alofanya nini? Sasa wewe uje sema mimi ushalala naye, na mwingine aseme mimi ushafunga ndoa naye, upi tustahiki kumpa? Alofunga ndoa, alofunga ndoa, kwa sababu huyu ndio hakika bwana. Sema lakini wewe umefanya theory, mwambie wewe umefanya theory mahala sipo, anataka tuwe na mbati huko. Tumefahamu hapa sasa kwa nini tukasema haifai kumuoa mwanaharamu wako, na kwa nini Abi Hanifa yafaa. Sisi tumesema yafaa, madhehebu matatu yasema nini? Yafaa. Mwambie ule mama, samahani, kitoto chako tena kimemisiana na damu yangu, kimetoka kizuri zaidi, nipa mimi hichi. Ah, mimi na yeye, shauri yako, si wewe ujinga wako no. Kisharia yafaa, ila ukimuoa, ukisha kumuoa sasa Na kuoa twazungumza sasa, umefahamu ha? Ukisha kumuoa hapo khalas, haifai tena, lakini bila kumuoa huyu mwanaharamu haina neno. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Najua.